بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendeleza kumalizia tena masala ya malengo ya safu ya pili katika mahusiano ya mtu na nafsi yake. Tulizungumzia upande wa akili na wa maarifa na umuhimu wa kuijenga jamii ya Kiislamu katika misingi ya kiakili na ya kimaarifa, na kuweka zipimo za jinsi ya kupokea maarifa, kupokea habari, kutuja habari ambazo nilizishiria baadhi yake ndani yana. Leo unataka kuzungumza upande wa kihisia. Tusema mwanadamu ni mwili, ni akili, ni hisia, sio? Ambao ndani ya kihisia kwa tanganya zitu zingi. Watuambia wanazuoni, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingiza kwa mwanadamu nguvu ya akili ambayo ni nguvu inaomuonesha, tumeifananisha na tochi sisi, sio? Ameingiza ndani ya mwanadamu ziungo zingine mbalimbali ambazo nitazishiria, kwa sababu akili yaonesha lakini haisukumi, haipeleki. Wanatakikana kuongezwa ziungo zingine. Ziungo hizi amezoongezwa mwanadamu, baadhi yake ashirikiana na hayawani. Hayawani wanazo na mwanadamu anazo, na baadhi yake ni za mwanadamu peke yake. Lakini zote ziwili, zile anazoshirikiana na wanyama na zile ambazo ni zake peke yake, zahitaji kuboreshwa, zahitaji kuongozwa, zahitaji kuwekewa mipaka baadhi yake. Kwa mfano, katika tabia alizomuumba nazo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni naz'atul ju'i wal atash, ni hii tabia ya maumbile ya ndaa na kiu, ambayo hubadilika tabia hii ikawa ni msukumo wa matendo mengi tunayotenda duniani. Matendo yale yakielekezwa uzuri yakaleta natija ya kujenga jamii, na yakielekezwa vibaya yakaleta natija ya kubomoa jamii.
Usiangalie ndaa na kiu kwa maana finyo ya wewe kutaka chakula, kwa ila asilimia kubwa ya balaya ziliyoko duniani ya mivutano ya kijamii ni kwamba sote huzengea nini cha kuingiza hapa, tafuta riziki, chakula na nini na mai. Katika kutafuta riziki ile ndio huenda tukagongana, ndio huenda tukaingiliana kwenye mipaka, ndio huenda tukadhulumiana, ndio endelea mpaka mwisho. Sasa Uislamu kwanza, ukisoma Qur'ani, ambao sitoweza kuwanukulia aya nyingi, nitawapa mifano na nyinyi mtazirudia. Kitu cha kwanza, Qur'ani katika tabia hii ya kula na kunwa, kwanza imekuya kuipa sharia. Yani nini maana kuipa sharia? Yani imekuja Qur'ani kuikubali kwamba ni tabia ya sawa, si ya makosa, si tatizo kula, si tatizo kunwa. Lao ilikuwa Mwenyezi Mungu hataki tule na hataki tunwe, hangetuumba na mahitaji mwili wetu wataka nini? Chakula. Angetuumba kama malaika, la yakuluna wala yashrabun. Na ndio utapata aya kadha wa kadha katika Qur'ani imetuambia kulu washrabu, kulu min tayyibati, tena kulani zizuri, na mfano wa aya nyingi. Hizi zote zimekuya katika siyaq kwanza kumwambia mwanadamu tabia yako ya kula, ya ndaa wataka kula, ya kiu wataka kunwa, ungashirikiana na wanyama, lakini yahitaji kuitikwa kiubinadamu, yahitaji kuitikwa lakini kiubinadamu. Na ndio utakuta tukaekewa kipi huliwa, kipi hakiliwi, kipi ni halali, kipi ni haramu, kipi ni makruhu. Ni mipaka katika mimea, katika wanyama wa bahari, katika wanyama wa pori, katika wanyama wa anga, wote kuna kitu chaitwa nini, cha hukumiwa na mizani na huitwa halali na nini na haramu. Halali na haramu hii imekuya kutuwekea mipaka katika kula kwetu. Kisha asitosheke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mipaka ya halali na haramu, akatuongezea pia, ikiwezekana si kila halali mule, iwe ni halalan tayyiba. Amalini nyinyi aya zimenena halalan tayyiba, sio halali peke yake. Kuna zitu zingi ni halali lakini mwanadamu hali. Mathalan, mayani ya makuti ya mnazi ni haramu kula? Si haramu. Mayani ya muembe ni haramu kula tukipika mboga? Si haramu. Hakuna dalili ya kukwambia wewe usile mayani ya muembe wala usile makuti ya mnazi na nini, kwamba hata lile kumbi la mnazi pia, lakini ni tayyiba, si tayyiba. Ndio ikatwambia kulu min tayyibati. Na wanazuoni, na hizi ni zitu za takamada, wamekuja kuthibitisha leo kwamba matokeo, hata matabibu pia, matokeo mingi ya kinafsi ya mwanadamu yana alaka na chakula, si masala tu ya kimwili. Chakula anachokula mtu cha muathiri kinafsi. Nitawapa mfano leo. Je, mwili, tuanze hapa. Je, mwili waweza kuathiri nafsi? Yani athari zilizoko kwenye mwili zaweza kuenda kwenye nafsi? Kidaktari imethubutu, naam. Mfano leo mtu akiwa na maradhi ya wasiwasi, baridi yabisi, akenda hospitali, kitu cha kwanza madaktari watampima damu, damu yake iko sawa ama haiko.
Moya katika zitu zinaosababisha dhiki za nafsi zile unaziita stress na nini, ni upungufu wa damu mwilini. Sasa upungufu wa damu, twazungumza mambo ya kiwiliwili sisi. Yalikuwaje mambo ya kiwiliwili yakapeleka athari kwenye nafsi na kwenye nini na kwenye akili? Kwa hivyo athari za kimwili zaenda kwenye akili, na ndio ule usemi ni wa Kiarabu ama ni hadithi unenao al-aqlu salim fil jismi as-salim. Kiwiliwili kikiwa sawa na akili itakuwa sawa. Kwa hivyo kiwiliwili kikiwa na matatizo na akili itakuwa na matatizo. Kwa hivyo tusione jamanini, masala ya chakula hayana athari katika mambo yetu ya kidini. Hatari sana. Yule bwana alinena astaghfirullah mbele ya Imam Ali salawatullahi wasalamu alayhi, akamwambia na waomba toba hivyo? Akamwambia toba haiombwi hivyo. Akamwambia yaombwaje? Akamhesabia mambo mingi, sitaki kuyarefusha. Moja alimwambia ni uketi ubadilishe chakula cha haramu kwa cha halali mpaka ile damu na cells zote zilizotengenezeka kwa chakula cha haramu zitoke, zitengenezeke cells kwa chakula cha nini? Cha halali. Athari ya kula haramu ikaingia katika mwili wa mwanadamu na ikajenga mpaka muscle zako na damu yako na mai yako yalikuwa katika mwili, zina athari kubwa katika matokeo ya maisha ya jamii za kwenda msobe msobe. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa ni sitaendelea sana, nitakoma. Kwa hivyo kuna masala ya ndaa na kiu ambayo yana alaka na mwili yanaoitisha chakula na nini na mai. Qur'ani mwanzo imeipa sharia hizi tu, hizi ni sawa ziendelee, lakini kwa mpango, si kama wanyama. Kuna halali na nini na haramu pia. Si halali tu iwe ni min tayyibati, ndio ile halalan tayyiba. Nne, nimalize hapa na chombo hiki cha tumbo na yani ndaa na kiu kitumike katika kuelewa na watu wengine, yani kusiwe na uroho, kusiwe na pupa, kusiwe na kadhaa, yani kuwe na tabia ya kushea. Na ndio utaona moja katika hikma kubwa za saumu. Saumu ina malengo mengi. Moja nimewambia ni kutia nguvu irada. Moja katika hikma kubwa za saumu ni kuifanya ndaa na kiu iwaunde Waislamu waweze kushirikiana na kusaidiana, ili wewe uisikie ndaa, ufahamu ndaa ya mwendani wako, uende ukamtafutie chakula na yeye atie kwenye nini, kwenye tumbo lake. Ndio ile msukumo wa saumu. Hili ni katika nini? Na hapa ndio utakuta Uislamu una barnamiji ndefu. Tumeafika wakati amwambia Muislamu toani sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Ainuka sahaba amwambia, walaisa kulluna yaqdiru ala dhalika ya Rasulullah, si sote tuwezao hayo. Kama sisi hapa msikitini, si sote, kila mtu aweza kutoka yeye akaenda kaanda kwa wanyaunga akanunua bandali uzengea yeye. Sasa akamwambia ya Rasulullah, sisi thawabu hizo tutazikosa, si sote. Akawaambia la, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, nenda katowe Ramadhani kivovote, hakikisha umekuwa ni mshirika wa wenye kutoa. Yaani ni nasaha ndugu zangu, tunataka tuitukue, tusipange tu Ramadhani kupokea sote, tupange kila mtu ahakikishe Ramadhani ametoa, hata kama ni nini, shiqu tamra, hata kama waweza kununua tende robo, Robo kilo, sawa? Fanya bidii uipeke msikitini siku moja, ama upeke kwenye kigaro watu hufungua madhini, uwapekee hata kama ni tembe 10 za tende. Isipite Ramadhani ukawa wewe hukuhesabiwa katika wenye kutoa. Na hapa ndipo mahala wengi twapakosa, tumeghafilika, tunataka kutanabahishana. Bali wengi katika sisi Ramadhani kila mmoja hufikiria atapata yeye vipi peke yake. Imeshindikana, tende pia sina. Utaniambia ustadhi, paka senti za kununua tende robo sina. Mtume amekwambia ala ittaqun nara walau bishurbati maa. Huwezi pia kupeka mai baridi, tupa ya mai tu pale mahala wanapofungua watu madhini, kwamba jamani nifungue haya mai kunwani. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ittaqun nara walau bishurbati ma. Kwa nini tende ubai moya umepeka kufungua madhini watu itasaidia nini? Ukiangalia upande ule itawaongezea nini? Haiwaongezei chochote. Usiangalie inapokwenda, iangalie mkono ukitozowezwa kutoa huwa shida jamanini. Sharti tukubaliane bwana. Sisi binadamu kikiingia mkononi kukiata nini? Matatizo. Na ikiwa wewe huja uzoweza hunu mkono wako kuwatawata, ndio Waswahili kuambia kutoa ni moyo, sikuwa nacho. Kuna watu hutoa hawana, watu wakafikiri ulimwenguni kwamba wale wanazo, wala hana. Ni nini? Ashazoea, akitotoa husikia dhiki. Kuna na watu hawatoi, pengine huhesabiwa na wao hawana, watakwenda kupekewa na pengine wanazo. Hii ni falsafa nataka muifahamu sana katika kukontroli tumbo na nini na kunwa katika mwezi wa Ramadhani. Tujizoezeni kushare, na alhamdulillah kwetu kuna mila mzuri, mila mzuri kama zile mbaya tuzipige zita, mila mzuri tuzijengeni. Mimi huyanena maneno haya kila siku, kama yale masala ya zibakuli za magharibi, majirani zile, si maana kule ondao kukipeka kwamba wale siku ile hawana futari. Wewe umepika tambi umetia umepeka, kule kumepikwa kaimati zimetiwa zimerudishwa, jirani nyingine wa huku umeleta sijui ziazi, ule wa kule imepeka u. Sasa ile inatuonesha kwamba sisi hii ndaa ya Ramadhani na kiu ya Ramadhani kimalezi imetutayarisha kushare, isimalizikie tu kwenye zibakuli za nini za Ramadhani, tuweze kushare na zaidi ya hapo. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa katika masala ya ndaa na nini na kunwa katika tabia alionazo mwanadamu. Pili, katika tabia za kihisia na za kigharaiz alionazo mwanadamu ni arraghbatul jinsia, na hii pia ashirikiana na wanyama. Ni hii ni hisia ya ngono kwa lugha za kieo, kwamba kila mwanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba hivi, ametupa shahwa, ametupa matamanio. Kwa hivyo hatua ni zile zile kama tumbo na kiu. Kwanza Mwenyezi Mungu ameipa usharia utekelezaji wa hisia hii. Msione ni kitendo cha kinyama au cha kipumbavu. La, si cha kipumbavu. Ni kitendo katika mizani ya sharia chatambulika, chaheshimika, kina thawabu. Kina thawabu kama kuswali. Hata masahaba waliona ajabu Mtume alipowaambia maneno haya, akamwambia ya Rasulullah, hata mtu kulala na mkewe kitandani pia atapata thawabu? Akamwambia araaita, mimi nitakuzungulia, waona kama alilala kwenye zinaa angepata madhambi ama hapati? Angepata. Kwa hivyo kwa nini na huku asipate thawabu? Kule amekimbia nahi ya Mwenyezi Mungu, amekuja kutekeleza amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia oani na ozani, sio tu oani na ozani. Wazazi wa waoze vijana, Waislamu waoze wasiojiweza, ikahalalishwa, lakini ikawekewa mipaka.
Kama chakula, kuna halali, kuna haramu, sio? Tukaambiwa na huku pia ni mwanamke gani wafaa kumuoa, ni mwanamke gani ufai kumuoa, ni mwanamume gani afaa kukuoa kama mwanamke, na ni mwanamume gani hafai, mababa zenu, ndugu zenu. Ikaondoshwa zile mila zilikuweko zamani. Kwa ufupi, tukawekewa hudud, mipaka na namna ya kuitekeleza. Kwa nini? Bali sio tu, bali Mwenyezi Mungu akatwambia hiki kitendo cha kutekeleza matamanio, nyinyi mwakiangalia tu katika kule matamanio, lakini kikitumika bora, hiki ni chombo. Hakuna chombo bora cha kujenga jamii kama chombo hiki, kwa sababu ndio mlango wa kitu tunachokiita kuzaliwa kijana. Sasa tukitozaa kuna jamii, si jamii tumenena lazima tutairithisha kwa watakaokuya. Wale watakaokuya wataitwa na nini? Kwa upepo. Ile tanakahu tanasalu, oanani mupate kuzaana. Hiyo ni faida ya kwanza. Pili, chombo hiki ndio mlango wa kutengeneza kitu huitwa familia, ambalo ndio tofali la kwanza la jamii. Ndio kukapatikana baba kupitia kitendo hiki, ndio kukapatikana mama kupitia kitendo hiki, ndio kukapatikana vijana, wakwewa, mashemeji, mashangazi, zote zile ukiangalia familia yote, ufunguo wake wa siri ni nini? Hichi kitendo. Sasa tutailea vipi jamii kama hatuna familia, ambao ndio chombo cha kwanza cha kumzaa kijana? Haya ndio masala ambayo, kwa hivyo Qur'ani imekuja kuilelea na ikakataa fikra za kuokoka, fikra za rahbania, fikra kwamba wewe ni walii sana ama humcha Mungu sana, ni uwate kuoa, uepuke wanawake. Zitu kama hizi katika Uislamu hazikupewa mbele, bali Uislamu ikatwambia atakayekuoa kama yale niliyowasomea nyinyi, faqad waqa shatra dini. Uislamu kaja ukatwambia salatul mutazawwij, sala ya aliyooa, tafdhulu salata alazib bi 27 daraja, hushinda thawabu zake swala ya asooa kwa daraja 20 na ngapi? Na saba. Mtu akioa tu akiingia msikitini swala yake ni tofauti na ambaye hayaoa kwa daraja ngapi? 27. Wa hakadha, thawabu nyingi. Na sisi kuna thawabu hatuzioni. Haya, wameze kuoana, mwanamume niande upande wa mwanamume, ukitoka kwenda kazini kumzengelea mkeo chakula wapata thawabu, ni kama uchishie panga katika jihadu fi sabilillah. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alivyo Rahmani, anavyotupenda. Sisi hatuzihesabu hizi, wewe uona huenda tu ukirudi ukileta senti nyumbani, zile ni thawabu zaingia nyumbani. Ukienda sokoni watakwenda zile senti kutoa kununua, ukanunua kitu ukakiangata, ukaenda nacho paka nyumbani, kule kukiangata kukipeka nyumbani kuna nini? Kuna thawabu. Na ndio Mtume alikuwa hakubali kuangatiwa zitu za sokoni, hakubali. Yani ziazi, tomato, umenunua tomato robo wewe, sijui nyama nusu kilo, ni uzuri zaidi uziangate mwenyewe mpaka nyumbani. Sikwambii ni haramu kumpa mtu, wala sikwambii kesho ndo kangie gunia la makaa. Zitu za matumizi za kawaida ni thawabu. Sijui ukifanya kadhaa, mwanamume akimwambia mkewe tunakupenda nini, ni thawabu. Thawabu jamani haziko kwenye tasbihi tu, kunena alhamdulillah alhamdulillah na Allahu akbar. Hizi nini zote? Zote ni malezi ya kuyea. Ndio Mtume asema neno la mume kumwambia mkewe uhibbuka halifutiki kwenye moyo wake, athari yake halifutiki kwenye moyo wake. Kwa hivyo yajenga hiyo ama haijengi? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Akifanya kadha, haya ndo huku upande wa mwanamke sasa na thawabu zake. Mwanamke, Mtume atuambia tabaulul mar'ati lizawjiha, kuipamba mwanamke kumwandaa mumewe ni jihadu fi sabilillah.
Sikwambii kupika wala kukanda unga wala kufua, kule yeye tu kutia wanda na nini na zile zingine moyo wazo. Yani almuhimu ako kwenye kujitayarisha kimapambo, lengo ni nini? Namtayarishia mume wangu. Basi riwaya zatuambia thawabu zake ni kama kupigana jihad fi sabilillah. Utayaona mambo matoto haya, lakini yana dauri kubwa katika kujenga nini? Kujenga familia. Pili, wanazuoni wanena katika haki za mke hana lazima ya kumpikia mumewe. Nimenena mara nyingi mambo haya. Hana lazima kumfulia, hana. Lakini riwaya zimekuya hapo hapo zikanena mwanamke anayejitolea, kujitolea si wajibu ile. Mwanamke anayejitolea kufanya kazi za nyumbani kwa kupika na kufagia na nini, thawabu zake aziuao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Haya yote ni mafundisho ya kimalezi yataka yateremshwe katika jamii zetu, kwa sababu tukianza kujenga kule ndani kwenye familia, tukaanza kuhudumiana, kusaidiana, mapenzi yajengeka hapa kama timu moja. Ndipo pale Imam Ali alipoingia ndani ya nyumba akamuona mkewe Fatima alayha salam taabani, vana huyeya, ana Hasan, ana Hussein, ana Zainab, sawa? Jana watoto kuandamana mwaka mwaka, ana jukumu la kupika, ana jukumu la kufagia, sijui la nini. Ndipo pale wanaposema watu hao wawili hawakuwahi kuteta isipokuwa mara moja tu, ikabidi kesi yao mpaka ipelekwe kwa Mtume. Kesi kubwa baina ya nani? Imam Ali na Fatima Zahra. Sikilizani uzuri, kesi ya nini? Hakununulia mpira, hayanunua pazia. Kesi imekwenda wanyang'anyia kazi za nyumbani. Imam Ali ataka kumsaidia Fatima, hataki. Amwambia ni kazi zangu tazifanya mimi, wewe nenda kaangalia ya nde. Wewe jukumu lako ni kuna shamba utakwenda kunini? Maana Imam Ali alikuwa na kishamba akaenda akinosha, akipata zitu ziwili zitatu. Yani hawatetei changu ni kipi, kwamba kila mtu huvutia kwake. Wateta kila mtu ataka yeye awembee kutoa huduma zaidi, kwamba ni mimi tafanya kazi zote za nyumbani. Yule amwambia lazima nikusaidie. Mpaka Mtume akahukumu akamwambia Imam Ali, wewe kazi yako utafagia na kupiga deki. Tupo vizuri sana jamanini. Na wewe Fatima, kazi yako utasaga unga na kuambika mikate na kuangalia vijana. Na waqi'an Imam Ali akawa akiingia nyumbani akifagia nyumba, akifagia. Wanaume kina maneno haya mara nyingi, kuna wengine hunivuta pambizoni tukitoka nje, unaambia ustadhi, wewe hutupa kazi majumbani. Si kazi, huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Kuna fikra tunataka tuzisafishe kwamba mtu akiingia nyumbani akakudirika nyumbani kwako uko jikoni, kwamba wewe utatolewa diaya uozewe. Ziko hizi fikra. Kwani kuna tatizo gani siku moja Jumapili hukwenda kazini ama ni Juma uko nyumbani ukaingia jikoni wewe na mkeo ukamsaidia? Kama ataka kuwauliwa ziazi ukamwaulia, kuna tatizo gani? Au mpaka yafanywe na wazungu? Yakietwa kama yale nilowaambia ya tepu yalipoetwa na wazungu yalikuwa sawa sawa. Leo imekuwa kwenye masinema tutaona wanaume wa kizungu hungia majikoni wakawapikia wake zao, basi na sisi tutakuwa maendeleo sasa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kitambo, mal mushkila, kuna tatizo gani kila siku mkeo hukuwekea yeye mezani au jambini? Ndio ukiingia ukaketi ukaitoa bakuli ukaosha mkono ukaekewa chakula ukaondolewa, sio ukaana hutoa oda kama ulioko ofisini, mai yako wapi, juice mbona haijaletwa, chai iko wapi? Kuna tatizo gani siku moja ukamwambia mke wangu, na wewe keti leo ni kuandae mimi?
Nikuetee mimi, nikuwekee mimi, nikuoshe mkono mimi. Mal mushkila fi dhalika? Najua ya mtanambia azingizi, tabia ustadhi wewe upanga twenda kutawaliwa sasa sisi majumbani. La, ndio ile wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mal mushkila? Naam, kwa zipimo, kwa heshima, isibadilike yakafanywa ni kutake advantage ni nini. La, tayua mwenyewe namna kuzicontrol jamani. Siwezi kunena kila kitu. Almuhim, chombo hiki cha shahwa kikiitikwa sawa sawa, kikapewa mipaka yake, chaweza kuinua jamii kiasi kikubwa sana. Na hatuwezi kujenga jamii kama huku familia ndani haijajengwa. Tatu, nazipita mbio mbio. Katika tabia alizomuumba mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba nazo ni naz'atun naum. Hii pia ashirikiana na wanyama. Nimewambia ya kwanza ni tumbo na nini na kuunwa, ashirikiana na wanyama. Ya pili ni nini? Shahwa ya jinsi, sio? Ashirikiana na wanyama. Ya tatu kulala. Pengine unaweza kushtuka ustadhi, masala ya usingizi yana alaka gani na malezi ya jamii na kujenga jamii? Yana alaka kubwa sana. Usiangalie kwamba ni kitu simple. Kwanza Uislamu umekubali tulale, ni maumbile. Kama ulivyokubali tule, kama ulivyokubali tutekeleze matamaniwa, pia ni lazima tulale. Ile waja'alna nini zile leila awaja'alna naumakum subata, lalani. Hata mtumi ambaye yeye ana wajibu kutushinda sisi hakukatazwa kulala, aliwekewa program ya nini? Ya kulala. Aliambiwa ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan. Kwa hivyo yeye ameambiwa alale nusu ya usiku au thuluthi ya usiku, asizidishe nusu. Mfano kama kwetu usiku masaa 12 mathalan yani. Kwa hivyo asizidishe usingizi wake masaa mangapi? 6, na bora zaidi akiweza 4. Ndio thuluthi, sio? Thuluthi ya 12 ni masaa mangapi? Masaa 4. Lakini kulala lala, kwa sababu mwili wataka kulala. Lakini usingizi jamanini una dauri kubwa katika kujenga jamii. Wiki moja iliyopita nimeketi usiku na andaa hii darasa, nikaingia kumzengea bwana mmoja aitwa Dr. Tariq Suwaidan. Kwa watu nikipambana na mada kama hizi hubidi nimzengee, nampenda mno, ni Mkuweti yeye, na ni katika watu wasomi wa hali ya juu wa kisasa, uko Amerika sijui yuko wapi, na ana mpaka college zake za kutrain watu. Namnukuu yeye kwa sababu mimi sikufanya hii istiqra. Katika kumsikiliza katika lecture yake kuhusu usingizi, alinena maneno haya. Alinena tangu mitumi nyuma na mabingwa wote wa ulimwengu wa zamani, uwayuwao wewe umsikiao, Muislamu, kafiri, mkomunisti, yoyote umsikiao, huyu ni katika msomi, huyu ni katika mtawala mkubwa, huyu hata hawa wetu wamezokita katika utawala. Kitu cha kwanza Dr. Suwaidani asema, ukitaka kusoma watu hawa ingia katika programu yao ya usingizi. Kitu cha kwanza, yoyote unayemsikia, hata awe komunisti, ukimsikia mtu ametawali ulimwengu, ukimsikia mtu ameweza sijui kutunga vitabu kadhaa, ukisikia sijui mtu ndo ametoa nadharia kadhaa, katika kusoma biography yake fanya bidii sana. Kitu cha kwanza msome alikilala vipi.
Asema yeye mimi namtegemea yeye kwa sababu ni profesa shekh, amefanya research ya kutosha. Asema yeye hajawahi ipo katika research yote amezoifanya, kila alomsoma hakuwahi kuona ni baina ya masaa 3 na 5. Basi baina ya masaa 3 mpaka mangapi? 5. Nafuatilieni nyinyi hizi zitu mziangalie. Watu wakubwa wote hawalali zaidi ya masaa 4 au 5 katika maisha yao, rutini yao ni. Na ndio akasema ndio wakaachieve katika maisha kiasi kikubwa sana. Hata huku kwetu someni, katika marais wetu wa Kenya, sijui hao wengine, lakini katika marais wetu wa Kenya ambao walikuwa wako very strictly katika masala ya program ya wakati ni Moi. Wale waliowahi kuwa karibu na yeye waulizeni, watawaambia siku zote mando yeye saa 10 alfajiri uko mezani ofisini, intelligence yapokea habari mwanzo, magazeti yote. Yeye ile kuku huwika nyi huamka, yeye nchi yote iko kwenye mikono yake, shaiona yote, ashasoma ripoti zote za intelligence, ashasoma magazeti yote. Sasa ndio hunwa chai upokea wageni. Sasa kama kuna delegation sijui imekuya anete yani, yeye ashamaliza kazi ofisi by saa 4 yeye mpaka kupokea wageni na nini, saa 4 asubuhi ashamaliza kazi zake. Sasa baada ya saa 4 sijui kuna harambe, sijui ukataka kwenda kufunguliwa holi, sijui ukataka kwenda kadhaa, ufanye mambo hayo. Lakini between saa 10 alfajiri mpaka saa 4 asubuhi ashamaliza kazi ya siku, ambao sisi saa 4 ndo huanda. Ukiweza hata binafsi, mimi nakwambia ni mtihani na yataka nini? Mapambano kiasi kikubwa sana. Ukiweza kukontroli kulala katika maisha yako na kupunguza masaa ya kulala katika maisha yako, ni hatua ya kwanza katika kukimbilia kuachieve malengo yako ya kinini, ya kimaisha. Someni Sayyidul Khui, msomeni Imam Khomeini, semekana hata manne alikuwa hafikishi, na manne yake alikiyagawanya, halali manne mfululizo. Alikuwa ana usingizi wa usiku, pengine akilala masaa 2 peke yake. Alikuwa ana kabla dhuhuri, alikuwa ana baina ya 45 mpaka 60 akilala. Alikuwa baada ya asri pia kidogo ana 20 au 25 dakika tu, akiweka kifumba kiinuka basi. Na ndio ilikuwa program ya maisha kila siku. Yaani ukimfuata zile akizibreak zote utapata kama masaa 4. Kwa hivyo nafikiri kwa sasa mmenikubali kwamba usingizi ni mchango mkubwa shekhe wa kutuangusha ama kutuinua, kwa sababu rasilimali ya maisha yetu ya jamii ni wakati. Wakati ni masaa 24. Masaa 24 kwa siku yapige mara 30 ni ngapi? Piga mara miaka utakao kuishi. Mfano wewe umeishi miaka 70, zibreak utapata masaa mangapi? Utakuja kupata baadhi yetu katika rasilimali ya miaka 70 tumetumia 30 peke yake, miaka 40 tumelala. Hapa ndio the big problem. Imagine wewe walala kwa siku mathalan masaa 10. Ha? Yani karibu nusu ya siku wewe wafanya nini? Walala. Sasa ikiwa wewe umeishi miaka 60, itakuwa wewe katika miaka 60 umelala miaka mingapi? 30. Kwa hiyo umefanya kazi miaka mingapi? 30. Na hiyo 30 hujafanya kazi pia. Kuna na ya maskani, kuna na ya bolini, kuna na ya kioni, kuna ya sinema, kuna ya nini. Sasa ukija ukitoa ukitoa ukitoa, utakuja kupata kwamba katika miaka yako 60, miaka ulioitumia kihakika katika kazi zako ni miaka 15. Fanyeni hizi calculate. Kwa sababu gani? Usingizi. Kwa hivyo ni muhimu sana Kuilelea jamii na familia katika jinsi ya kukiekea kitu hiki mipaka katika maisha yetu. Twakihitaji, hatuwezi, na hususa ujanani. Unajua mwanadamu kila akiwa kijana usingizi huwa mwingi zaidi, na kila ukizeeka, sio kunambia yo baadhi mimi hulala masaa 3 tu, lakini wewe shekhe hupati tena. Sio kwamba hulala masaa 3 wataka. Kuna watu waqia ukishakufika miaka 70 huenda hizi zitwa zikikauka. Utamwona mtu pengine saa 6 ameandika kitwa kwenye mto, hayaadhini madhini wa kwanza ameweza kufanya nini? Ameweza kuamka. Mabongo yamekauka pale sasa. Lakini huku tini huku miaka 20, 18, miaka 25, 30, huku ndio kuna baadhi ya watu akijiatilia aweza kulala hata masaa 18 kwa siku. Ama haiwezekani, nyinyi mtanambia. Wapiga masaa 18. Hapa ndipo hatari katika mambo kama haya. Chombo kingine sitoendelea zaidi ya hapo, nenda kwenye cha nne. Niko kwenye kuwaonesha zitu alizozitia Mwenyezi Mungu katika maumbile yetu za kimaumbile ambazo sisi twaziona tu zatupita mbele ya mato, twaweza kuzifanyia investment tukazitumia na tukaboresha nini jamii. Na mfumo wa malezi ya Kiislamu ni lazima uzingatie mambo haya, sio tu masala ya kwenda madrasa utakwenda saa ngapi, KCPE utapata result ngapi, sijui shahada utapata gani, na kulala utalala masaa mangapi, na kula utakula vipi, na kiungo kingine utakitumia vipi. Hizi zote zataka ziwe kwenye program. Kidogo niwajazie mfano mmoja katika maisha ya boarding. Ingawa ndani kuna matatizo mengi, ingawa ndani kuna matatizo mengi, boarding zetu tumeshindwa kuziweka sawa, lakini mmoja katika uzuri wa boarding ni kumtrain kijana mambo haya. Mbali na kwamba pale yuko husoma kama jeshi, ingawa sisi nena wakezia utesa vijana tu klasi saa 1 huamsha saa 10 alfajiri, kwa kutofahamu kwetu ile kuwaekea saa 4 lazima taa zote domu zifanywe nini, zizimwe, watu wote walale. Programming hiyo, zile ni zitu tunataka tuziunge mkono, kwa sababu wewe nyumbani hukuvuya huwezi kuchewi tena na mabarobaro, lakini kule ni rules. Saa 4 kulaliwe, zinya taa zote, zinya taa zote. Saa 10 alfajiri kengele imelia, watu wafanye nini? Waamke. Ndio haya tunayoyataka kabisa. Mbali na ile kuvaa, hafai kuvaa nguo za nyumbani, lazima avae nguo za nini? Za skuli peke yake. Yale yote si mambo ya kipumbavu ndugu zangu, yale ni mambo yana saikolojia kubwa sana ya kimalezi. Kutakiini, asikosekane na soksi, asikose sijui nini, zile zote zamfundisha mtoto vipi atakuwa smart katika maisha yake. Kesho yule akiandikwa kazi, ataka kuamka saa 11 alfajiri aende kazini, kwake si tatizo, ashazoea hiyo program. Lakini mwingine atakwambia mimi siwezi kuamka saa 11, wanda lugha zile. Tumeelewana vizuri sana? Tutataka tuziangalie. Tabia ya nne ambayo nitasimama hapo leo ni tabia yaitwa hubbul istitla'i wal bahthi anil haqiqa. Katika tabia alizomuumba nazo mwanadamu Mwenyezi Mungu katika mahitaji yake ya kihisia, mbali kutaka chakula na mai, mbali kutaka mwanamke na shahwati, mbali kuhitaji usingizi, ni hii ni tabia ya udaku. Mwanadamu kimaumbile, kila mwanadamu ndani ya nafsi yake anacho kishipa cha udaku. Sikilizani uzuri mpaka mmalize jamanini, ha? Wewe. Ingawa sisi kwa fikra zetu tumeona kila tabia ya umbea na udaku ni tabia mbovu. Si tabia mbovu. Kama ingekuwa ni tabia mbovu, Mwenyezi Mungu hangeitia. Kama kusahau, tabia ya kusahau ni katika neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ingawa wewe waiona hutuharibia maisha yetu, mara mmesahau. Wewe wafikiri kama sikusahau, si tungalikuwa tukezea majumbani hulia tu sisi paka leo. Nani amezomsahau mamake jamanini? Kuna kitu kama kufiwa na mama? Sitaki kukupeka mbali wewe. Kuna kitu kama kumkosa mama katika maisha yako? Kuna kitu ule mtu amemkosa mkewe katika maisha yake ampendao, ule amemkosa mwani ampendao, ule amemkosa, ule amemkosa, ule amemkosa. Utalia, utalia, utainamisha chongo wiki, wiki mbili, utasahau, utaanza kuteka, utateka. Ndo neema ya kusahau. Wa ila maisha yangesimama kama sikusahau. Kwa hivyo na udaku na umbea ni neema, lakini itumike mahala ipasavyo, isiingizwe kwenye mahala isipokusa kabisa. Sisi mimi huyamkwa udaku, lakini kitaalamu ndani ya falsafa imeelezwa yaitwa hubbul istitla, kupenda kuyua. Si ndio una udaku? Kwani udaku ni nini? Ni umeona harakati kule tena. Unani jamani ni kule uwaonywa bahasha? Ndio una udaku. Umemwona mtu usiku umekupita na kishuga, ni mke wake ule ama si ndio hono udaku? Sawa. Lakini ala angalia namna hii. Hiyo mifano nilokupa yote ni mifano umeutumia udaku makosa. Mambo ya mtu na mke wako ya kuhusu nini na mke wake? Mambo huwa wanywa bahasha kule huliwa karamu ya kuhusu nini? Lakini angalia udaku mathala. Kumepiga pepe mbinguni, kumelia radi, ukajiuliza ni nini ile? Kwa nini kukalia pepe kule yu? Hizi research zote hizi za kugundua zilianzishwa na udaku tu. Ule Newton alogundua gravity, kwamba hii ardhi ina nguvu ya nini? Ya gravity, alianza kwa udaku. Manena alikuwa ulele chini ya apple, sio? Likamwangukia apple likamgonga dum kwenye kichwa. Akajiuliza kwa nini likaya huku lisende yu? Alianza hapo question mark yake. Hili tufaa lilipoanguka, kwa nini lilikuja kunigonga huku lisende yu? Ni lipi lilolifanya likaya huku? Hondo udaku. Akaanza under research. Akachunguza, akachunguza, alitukua miaka 5, alitukua miaka 10, mpaka akaenda akagundua kwamba hii ardhi ina ile force of nini? Of gravity waita. Kiarabu wanaita quwwatul jadhibia, kwamba chochote kilioko juu huvutwa wapi? Ambayo leo hii ni nadharia ameigundua, imetatua mambo mingi katika maisha ya kisayansi na ya nini na ya ulimwengu. Mpaka hizi ndege kuruka zote zimepangwa vipi zitakwepa ile force of nini? Of gravity, kwa sababu ya Newton. Alianza na nini? Na udaku wa apple lilianguka tu. Sasa hizi tabia za kutaka kuyua ni muhimu sana, tuzikuze sana, lakini tuzikuze kwenye mambo ambayo yatafanya nini? Yatasaidia. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, Uislamu bora wa mtu ni kuwata yaso kuhusu. Kwa hivyo tuwateni udaku wa kuangalia upite na nani, mkunguni imenunua kitoweo gani leo, sijui kwa kadhaa. Tuandeni kwa nini mai huya, kwa nini ikifika mwisho wa mwezi mai mpaka hutawanyika yakaingia barabarani. Sisi huko maana na kuyapiga picha na kuyaweka kwenye mitandao, lakini lao tutazifanyia research ni zitu za wakwetu zile. Sijui tumeelewana vizuri sana, ndio tutagundua kanuni nyingi. Mwenyezi Mungu atatujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla sijafunga darasa, nataka kutanabahisha kitu kidogo yana katika kueleza baadhi ya mifano ya aya. Kuna mtu alinitanabahisha isifahamike kwamba mimi hunena maneno yale, kwamba nilikuwa najaribu kutoa mifano kwamba ikiwa hatujabobea katika kuifahamu Qur'ani, twaweza kwenda kupambana na aya tukazitolea tafsiri sivyo na misimamo. Wa ila sijasema kwamba haifai kuoa mke wa pili mpaka kwa wale wenye mayatima. Hii hapa nimependa kusahihisha, na hususan siku hizi mitandao ina hatari, mara waweza kukatwa kipande kikaanza kusambazwa ukabandikwa mambo ambayo huna. Walhamdulillahi rabbil alamin.